Mheshimiwa Katibu Mkuu, utanivumilia, naweza nikawa kwenye speech na nikawa nje ya speech, kwa hiyo tuvumiliane tu. Kwanza mimi nimefurahi kuwepo kwa baraza la wafanyakazi na nimeambiwa na katibu mkuu na naibu kwamba kwa mujibu wa sheria nadhani mtakiwa mkutane kwa mwaka mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Na mimi nashukuru kwa nini lifanyike mara mbili, na nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikiwa waziri wa kilimo litakuwa linafanyika mara mbili. Lazima lifanyike kwa sababu ndio tutakalotumia vile vile kujipima, kujievaluate na kuangalia performance ya kazi ambazo tunafanya sisi wenyewe kila siku. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baraza lipo kwa mujibu wa sheria ya majadiliano katika utumishi wa umma namba 19 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2005. Muundo wa Wizara ya Kilimo pamoja na mkataba wa makubaliano ya uundwaji wa baraza uliafikiwa na pande zote mbili ambazo ni management ya wizara na vyama vya wafanyakazi wa serikali kuu, TUGHE na wafanyakazi wa elimu ya juu, sayansi na teknolojia na utafiti RAU. Kwa hiyo mimi nawapongezeni tu kwa kufikia mwafaka na kuwa na uwakilishi mpana. Lakini uwepo wa baraza la wafanyakazi is the right platform kama nilivyosema ya kufanya nini? Kwanza kuplan, pili kuevaluate juu ya performance yetu, sawa? Na at the same time kutumia baraza letu hili ndiyo platform ambayo inaweza kuwa inaleta mawazo ya wale tunaowaongoza kutoka kule chini na ambao hawawezi kufika kote hapa, bali sisi watu 80 tuliomo humu ndio tunawawakilisha. Sasa uwepo wa baraza pamoja na kujadili haki za wafanyakazi, naamini kwamba baraza hili lina wajibu wa kujadili wajibu wetu sisi kwa Watanzania. Sisi kama Wizara ya Kilimo ndio tumeajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wako chini ya wanapata ajira zao kutokana na Wizara ya Kilimo. Sisi tulioko Wizara ya Kilimo ndio tunaotakiwa kusimamia sekta ambayo imeajiri sehemu kubwa ya nguvu kazi na ndio sekta ambayo inaweza kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania na kuondoa tatizo la ajira. Lakini hii ndio sekta ambayo inachangia zaidi ya asilimia 25, 26 ya pato la taifa. Sekta hii ndiyo nadhani ni the second kwenye export, kwenye mapato yetu ya nje. Tunachangia wastani usiozidi 1.2 billion. Lakini hii ndio sekta ambayo ina maskini wengi. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kujadili wajibu wetu kwa umma. Tunapokutana kwenye baraza la wafanyakazi ni lazima tujipime. Swali la kwanza la kujiuliza, je, isingekuwepo Wizara ya Kilimo, Watanzania wangelima wasingelima? Wangelima, si ndio? Si ndio ukweli kwamba haipo Wizara ya Kilimo? Yaani leo tujiulize swali sisi wote kwamba rais anapounda baraza lake la mawaziri anaamua kuifuta Wizara ya Kilimo, yaani Wizara ya Kilimo haipo. Sawa? Tujiulize swali, Watanzania wataenda shambani kulima, hawataenda kulima? Wataenda kulima. Kwa hiyo the crucial question to ask ourselves, kama watumishi wa Wizara ya Kilimo, tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu kwa wakulima wa nchi? Yaani sisi tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu kwa wakulima wa nchi? Tarehe 4 tulizindua kitu tunaita Agenda 1030. Agenda 1030 maana yake ni nini? Sisi kama nchi, Sasa hivi population yetu inakimbilia watu milioni 60. Mahitaji yetu ya chakula katika nchi ni wastani wa tani milioni 13. Uzalishaji wetu sasa ni wastani wa tani milioni 16 mpaka 18. Ndicho tunachozalisha kama nchi. Sisi wakati ukuaji wa idadi ya watu katika nchi tunakuwa kwa wastani wa asilimia 2 point something kukimbilia asilimia 3, na mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo tutajitathmini vizuri kama nchi tumeongezeka kwa kiwango gani. Growth rate ya sekta yetu ni wastani wa asilimia 4. Wastani wa asilimia 4. Kwa hiyo marginal growth, ukichukua ukuaji wa idadi ya watu, kwa sababu binadamu akizaliwa si mahitaji ya chakula na kila kitu yanaongezeka, si ndio ukweli huo? Kwa hiyo tuna population yetu inaongezeka kwa wastani wa asilimia 3. Upande wetu wa uzalishaji unakuwa kwa wastani wa asilimia 4. Kwa hiyo buffer ni 1% kati ya ukuaji wa watu na ukuaji wa uzalishaji. Maana yake tunatembelea at a risk area. Ndio maana sisi kama nchi leo mvua zikichelewa tunaanza kuhofu njaa. Wastani wa umri wa Mtanzania hauzidi miaka 20. Yaani ukichukua population yetu tukatafuta wastani wa umri ni miaka 20. Kwa hiyo hii ni very young society. Society yenye umri mdogo. Sasa tunapokuwa na society yenye umri mdogo ambayo ina growth rate ya wastani wa asilimia 3, na wakati huo huo uzalishaji wetu unakuwa kwa wastani wa asilimia 4, maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini la pili, tunaambiwa kwamba kufikia mwaka 2030, kufikia mwaka 2030 sisi kama dunia mpaka kufika mwaka 2050 wanatuambia kwamba population ya watu duniani itafika bilioni 9. Itafika bilioni 9. Afrika tutakuwa watu bilioni 2. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Tutakuwa watu bilioni 2. Mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa wastani wa asilimia 50. Sasa tunatakiwa tujiulize sisi kama Tanzania. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. We are food surplus. Sawa? Tuna chakula cha ziada. Je, chakula cha ziada tulichonacho kama nchi kinaweza kutusustain kwa muda gani? Yaani mfano hatumwombei Mwenyezi Mungu mvua isinyeshe kabisa. Tuna uwezo wa kujilisha kama nchi mwaka mzima, yani hamna mvua. Our role is to secure this country, na hiyo ndio kazi yetu. Na hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo tukasema kwamba kufika mwaka 2030 growth rate ya sekta ya kilimo ni lazima ifike asilimia 10. Ukuaji wa sekta yetu ya kilimo lazima ifike asilimia 10. Export. Sasa hivi export value yetu kwa zaidi ya miaka 10 haizidi bilioni 800, dola milioni 800 mpaka 1.2 billion. DPP yuko hapa, tulishafanya naye computation, iko stagnant hivi, haigrow. Sisi kama nchi hatuuzi ndege, tunauza ndege, tunauza mabomu, tunauza mafuta. Sisi kama nchi is an agrarian economy. Tuna uwezo wa kuuza chakula duniani. And that should be the drive ya Ministry of Agriculture. Our biggest business globally should be food. Na sisi lazima tuwe wazalishaji wakubwa wa chakula. Leo kama nchi tuna mahitaji ya mafuta ya kula, tuna mahitaji ya mafuta ya kula.
Mahitaji yetu ni wastani wa tani 650,000. Uwezo wetu wa kuzalisha ni tani 240,000. Tani 240,000. Tani 240,000, zaidi ya 70% ni zao gani linalochangia hizo tani 240,000? Ni alizeti. Sawa? Kwa hiyo sisi ndio tumepewa jukumu na Mheshimiwa Rais na Watanzania kuondoa gap ya mafuta. Ni aibu kama nchi tunakaa kila siku tunahubiri upungufu wa mafuta ya kula. Sisi kama Wizara ya Kilimo, it is our role ku make sure kwamba tunaondoa tatizo la gap ya mafuta. Tunaondoaje? Moja, kama tuna wastani wa tani 400,000 gap, tunatakiwa tujiulize swali, tunahitaji alizeti kiasi gani kuzipeleka viwandani kuzicrush? Yaani ili tupate mafuta tani 400,000 tunahitaji alizeti kiasi gani za kwenda kucrush kiwandani? Kupata lita moja ya mafuta ya kula ama kilo moja ya alizeti inatakiwa ituzalishie mafuta gramu ngapi? Nikicrush kilo moja natakiwa nipate mafuta kiasi gani wastani? Si nyinyi ndio mnaandikaga yale makaratasi, mimi nasoma. Mnatuambia hivi oil content ni wastani wa 0.35 to 0.42. Sawa? Kwa hiyo nikicrush kilo moja ninapata gramu 350. Gramu 1000 za mbegu ukizicrush unapata gramu 350 ya mafuta. Ili ekari moja ya alizeti, kwa makaratasi yale ya kisomi yale huwa yanasema ekari moja inatakiwa inipe tani moja, lakini ukienda kwa wananzengo kule site ni kilo 500 maximum. Si ndio ukweli huo? Kilo 500 mpaka kilo 300. Kwa sisi tupigie hesabu uhalisia wa shambani ili tupate 1.5 million metric tons. Sawa? Tunahitaji kilo ngapi, ekari ngapi za kulima? Tukishazijua hizi ekari ngapi za kulima, tujiulize, ili nikalime tunahitaji mbegu tani ngapi za kupeleka shambani? Tukishajua mbegu tani ngapi ambazo ni certified seed, tujiulize tunahitaji parent seed tani ngapi ili zikazalishwe wakulima waweze kuzipata. Sasa agenda 1030 kwamba ili tupate growth rate ya 10%, tupate export value ya kuanzia $5 billion kutoka $1.2 billion, lazima kuna mambo tuyafanye kama wizara. Kwenye bajeti ya mwaka huu tunamshukuru Mheshimiwa Rais, wizara tutapatapata hela. Tutakuwa na bajeti tofauti na bajeti tuliokuwa nayo mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne ya nyuma. Eneo la kwanza tunalotakiwa kwenda kuwekeza ni research and development and seed multiplication. Ni aibu sisi as a country, mkulima anaenda shambani kulima mazao na sisi ndio tunakimbizana kwenda kuzalisha mbegu. Yaani wakati mkulima anaenda shamba na wewe ndio uko busy kwenda kuzalisha mbegu za kumuuzia nani? Mkulima. Nilimwambia DPP ni lazima wafanye simulation, mtuambie kwamba leo kama tunazalisha metric tons 18,000 wa milioni 18, wakati population yetu ni milioni 60, population yetu itafika milioni 100, tunahitaji kuzalisha tani ngapi as a country? Na lazima tuanze kujiandae, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama nchi Tuwe na proper reserve ya chakula ya kutosha. Our storage facility sasa hivi zitafika metric tons 500,000. Ni lazima tuwe na mpango wa namna gani tunahifadhi tani 500,000 ya chakula katika nchi. Ni lazima tukubaliane by 2030 50% ya agricultural activity kwenye nchi yetu ziwe contributed na irrigation. Yaani 50%, na haya ndio malengo tuliojiwekea. Agenda 1030 ina pillars ambazo lazima tuziattain. Na katika hizo pillars capacity building haipo, mjue. Kwa sababu toka uhuru tunafanya capacity building. Inatosha. Tunayo problem ya post harvest. Ni lazima tuondoke kwenye hiyo average ya 20%, 30% post harvest loss, turudi tuwe kwenye single digit. Tuna vyuo vyetu vya mati. Tujiulize swali, mahitaji ya sasa na kile tunachokitrain katika taasisi zetu za Ministry of Agricultural Training Institute zinakidhi mahitaji? Kwa sababu unaweza kwenda kumtrain mtu akamaliza. Kwanza tujiulize, tuna train kwa ajili ya nini? First of all, tuna train wataalam, lakini nchi hii ina population ya watu milioni 60, walioajiriwa serikalini hawazidi 600,000. Je, yule mwanafunzi anayemaliza MAT yuko well equipped kiasi kwamba akienda mtaani anaweza kutoa service kwa wakulima, ama yeye mwenyewe anaweza kuwa mkulima bora? These are the very important thing ambayo tunapokutana kwenye baraza, na mimi nimemwambia Daram lazima kuwe kuna, na nimesikia katibu mkuu kaniambia, naibu kaniambia, upo utaratibu wa kuwaona watu innovative na kuwapongeza. Na mimi nataka nikwambie hivi, if you have your idea, hata kama ni crazy namna gani, liwasilishe. Tena mimi napenda mawazo crazy. Njooni mseme. Lazima tufikiri tofauti. Kwanza, we should understand agriculture is a business. Sisi kama watumishi wa Wizara ya Kilimo, na biashara yoyote ni lazima iwe profit making. Sasa what are we doing kumfanya mfanyabiashara aliyoko kwenye kilimo anafata faida yake ya jasho lake? Sisi tunatoa ushauri gani kupeleka kwenye mamlaka za juu kwamba this is the mitigation solution tunashauri ili tumfanye mkulima aende kwenye uzalishaji? Na hawa mabradha zangu wawili wanapata shida kidogo na mimi, kwa sababu hamna kitu mimi na kinanitesa kama hii sheria, kanuni, utaratibu, dokezo, nini nini, yale mambo yale. Maisha ya watu huku yanaharibika wakati sisi bado tunaandika manini makaratasi. Nimeliona moja hapa la rangi ya kijivu. Umeelewa? The bottom lines ni kwamba lazima mkulima apate mbolea at affordable rate. Lazima. Lazima sisi tu unlock problem ya mafuta ya kula. Na mimi nawapongezeni. Angekuwepo hapa Sofia, mimi ningeomba mumpigie makofi yule dada wa ASA. Yes, she has done. She took an initiative. Kapambana na woga mwingi. Nakumbuka alikuwa akija kwangu nikimpiga pressure anakimbilia kwa Profesa Tumbo kwenda kujifungia mule, hii jambo mbona gumu na nini na nini, lakini at the end of the day tumefanya jaribio. Mimi nimetoka huko kwetu, all along the road alizeti imelimwa. Yes.
Hata Iringa huko, hata kutoka Iringa imelimwa.
Yeah. Alizeti imefanya nini? Imelimwa. Hatukuwa na bajeti ya kugawa tani 2000 za alizeti. Kwani ilikuwepo kwenye bajeti? Hatukuwa na bajeti. Lakini Sofia tulimwambia peleka mbegu. Hatuna certified seed, tunafanya nini?
Nakumbuka Profesa Tumbo alikuja akasema, bana, tufanyeni standard seed. Mimi nikamuuliza Sofia, germination. Ikawa tunafu kilo ekari moja walisema kwamba tunatakiwa kupanda kilo 3, si ndio? Lakini tukakubaliana tufunge mifuko ya kilo mbili mbili ili mkulima akapande kilo ngapi? Ili ku unlock risk ya germination. Kila sehemu sasa hivi unakuta vimajani, viua vya njano. Yes, all over the country watu wamelima alizeti. Tumekubaliana mwaka kesho tunagawa tani 5,000, lije jua ije mvua. Hela tutatoa wapi? Tutakatana katana humu humu na nini hivi hivi, lakini tani 5,000 iende kwa nani? Kwa wakulima. Tukigawa this year 5,000 metric tons ya certified seed, mwaka kesho tukajipangia lengo come 2020, msimu wa 23-24 tukagawa another, tukadouble. Si mnatuambia mahitaji ni tani 12,000 kwa statistics? Tukishaanza kusambaza sasa, tutaanza kuhangaika na plant population, tutaanza kuhangaika na quality. Cha kwanza ni availability, mkulima apate mbegu ya alizeti shambani.